Mwambie nakuja.
Mambo ni aje bro?
Poa.
Samani, wewe ndiye Fishi?
Hemi Fishi? Kwani kuna tatizo?
Demu anayeitwa Neema unamjua?
Wewe kama nani unaniuliza hivyo? Jitambulishe kwanza bwana.
Sikiliza. Naomba uachane na Neema. La sivyo, naweza nikaja nikakufanya kitu kibaya.
Bwana usinitishe bwana, nisikilize bwana. Neema namjua ndio. Na ni mtu wangu. Neema wewe na mtu kama wewe? Wewe unafaa kuwa na Neema wewe? Una nini?
Unaonekana dharau sana, ila sikiliza. Neema hawezi tembea na bwege kama wewe.
Tafadhali naomba usiniite bwege. Tuheshimiane. Kwanza huwezi kunifananisha mimi na wewe. Kwanza hufananii kuwa na Neema wewe. Wewe vipi bwana? Angalia jinsi ulivyo. Ufananii kwanza.
Jinsi nilivyo eh? Ila sikiliza, naomba uachane na Neema. Ndio kitu ambacho kimenileta mimi hapa. Naomba uachane na Neema.
Nisikilize. Kama kuna mtu kakutuma, mwambie hapa huwezi. Alafu kingine, mimi yule mtoto namtunza, hela nampa. Lazima anikubali, sio wewe. Japo sijaweza kuamini. We vipi?
Unaweza kumpa hela, unaweza kumtunza, lakini vya ndani usivione.
Kwa hiyo unatakaje?
Achana na Neema, natakaje una maana unielewi au?
Wewe una akili kweli? Umevurugwa. Sasa nisikilize. Kama kweli unajiamini yule ni mtu wako, naomba tuondoke mimi na wewe mguu kwa mguu, twende paka kule tukahakikishe.
Wewe boya tu.
Wewe si mwanaume, siogopi.
Mimi ni mwanaume.
Twende.
Fanya haraka tuondoke.
Twende. Kwani wewe nani bwana? Mimi nakwambiaje yule mimi yule ndo wangu. We kama nani? We kama nani?
Wewe ni mwenda wazimu tu.
Wewe ni mwenye wazimu mwenyewe. Twende.
Sasa sikiliza. Sikiliza.
Nisikize nini? Nisikize nini?
Wewe kurudi. Akuzingua sasa hivi.
Wewe. Twende bwana. Nini? Si hapa, si hapa.
Acha habari za. Brother, nakuheshimu.
Si hapa.
Nakuheshimu.
Nakwambia si ndo hapa?
Hapa ni kwa mke wangu.
Kama ni hapa, kama ni hapa twende. Si hapa.
Hodi hodi nyumbani kwetu.
Hodi hodi kwa wakwe zangu.
Sio kwa wakwe zako hapa wewe vipi?
Kwa wakwe zangu hapa.
Nilishakwambia sio kwa wakwe zako hapa.
Wewe boy, wewe boy.
Hodi hodi nyumbani kwetu.
Hapa ni kwa wakwe.
Hodi hodi nyumbani kwetu.
Hodi hodi kwa wakwe zangu, naita kwa mbwembwe. So hapa hapa hodi hodi kwa wakwe zangu jamani.
Acha ubwege. Nakuheshimu. Hodi hodi nyumbani kwetu.
Hodi hodi wakwe zangu kama naimba ngojera.
Hodi hodi nyumbani kwetu.
Hatoki hadi mimi niite. Hodi hodi kwa wakwe zangu. Ametoka huyo.
Shemeji. Mke wangu Neema nimemkuta.
Hamna bwana, wewe mke wako wapi? Jamani, mke wangu nimekuja kumchukua yupo. Mbwembwe zote.
Unanikera bana, habari gani hizo?
Shemeji, hapa ndo kwetu bwana.
Sio shemeji yako huyu. Mke wangu Neema nimemkuta.
Shemeji, mke wangu nimemkuta, nimekuja kumchukua mke wangu.
Blaza, blaza. Kwani kuna nini?
Kwani kuna nini? Si wewe sura yako tu inaonekana haifai humu. Sura ya humu ni mimi hapa. Mimi ndo niko kwa wakwe zangu bwana.
Nimekwambia cha ujinga. Hapa ni kwa mke wangu Neema. Sasa habari za kusema kama kwa wakwe zako unanikosea.
Endelea kutajataja uone kama ataendelea kulia huyo.
Hapa ni nyumbani kwetu. Neema nimemkuta mke wangu. Kwani kuna nini?
Unaona sasa analia kwa sababu kakuona wewe sura haifanani kabisa.
Ya kwako inafanana.
Mimi hapa si niko nyumbani. Ngoja uone nyamaze hapa. Eti niko sawa. Ni
Nini? Kwani kuna nini?
Si analia kwa sababu umesema mke wako. Hata ujiongezi. Mtu analia kwa sababu wewe hupasi kuwa mke wake, mume wake.
Hamna cha mke wako hapo, nishakwambia. Mbona unakaa unang'ang'ana huyo mke wako wapi?
Ni mke wangu Neema.
Acha utawazimu bana wewe. Neema yupo.
Yaani mnanikumbusha machungu. Mnanikumbusha machungu ya dadangu.
Shemeji, wewe kuna nini?
Mnanikumbusha dadangu.
Eh?
Dadangu Neema.
Kaolewa au? Eh? Kama Sema, mimi sina shida, mimi nitakubali tu kwa moyo mmoja.
Toka, kaolewa na nani?
Kwa moyo mkunjufu.
Nyamaza bana na wewe. Hey! Shemeji. Kwani kitu gani kimetokea?
Kwani nyie hamna taarifa?
Taarifa gani?
Zungumza, usiogope, zungumza. Mimi nimeruhusu hata kama kaolewa kwa moyo mmoja.
Bana, hebu nyamaza basi na wewe.
Niache nizungumze basi. Nakubali kwa moyo mmoja kama kaolewa haina shida.
Kaolewa na nani?
Si umesikia, si umeona analia? Kaolewa na nani wewe? Kwanza wewe siongei na wewe. Ndio shemeji.
Si bora angekuwa ameolewa ningejua moja. Ila dadangu amefariki.
Amefariki Neema.
Neema amefariki.
Kafariki kwa nini? Nini kimemsababisha kafariki hivi shemeji?
Dadangu alikuwa na ukimwi muda mrefu. Amekufa, tumemzika.
Ukimwi?
Oh.
Mimi hata wewe Naisha alikuwa mdemu wako.
Ah, mimi ni kwangu wapi? We, mimi nisimjui.
Mimi mwenyewe nilikuwa naingia kauka.
Eh?
Leo namkataa wakati mdemu wako wa kitambo.
Hakuna.
Tangu 2008.
Hakuna. Nani kakuuliza uniambie?
Wewe umesema na mke wako, umemwita mke wako hapo.
Nani? Aka. Unamwona bwana mkubwa nilimsindikiza. Mimi ni mtu wake wa pembeni. Bwana pole sana.
Acha ubwege bana, wewe demu wako. Mbona unamkataa?
Pole sana kwa msiba ndugu yangu, maana msiba sio kitu cha kawaida kawaida. Kuna kichwa, kuna nywele, kuna kila kitu na ngozi ikiwezekana. Pole sana. Tena ulikuwa umekuja umechomekea. Pole sana bwana. Shemeji. Pole sana shemeji. Pole sana. Mimi nilimsindikiza tu kwa herini eh. Haya haya.
Nendeni.